Bwana yuko pamoja na wale wanaokusanyika. Haleluya! Iko hatari kanisani tukiwa na watu ambao hawana roho ya kukusanyika, iko hatari. Wale watu hawatuachi tuendelee, hatuwezi kuendelea. Ukibakia na mwanaume mwenyewe aingiake kukanisa, utapata tu shida sana juu kila kitu kwake, na iko na kuwazia na chef de chorale, anakuwazia na pasteur, anakuwazia na mzee wa kanisa, na anakuwazia na watu wengine wenyewe unasimama nao, kwa sababu yeye roho ya sociabilité haiko ndani yake. Lakini tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine wenyewe wanaachaka kukusanyika. Tusiache, wewe usiache. Haleluya! Kama wengine wataacha kukusanyika, wewe usiache. Sasa nikitafuta mtu ninakosa, nikutafutie wapi? Hauko mjeudi, hauko mapambazuko, hauko mchorale, hauko maombi ya vendredi, hauko MGC, hauko muminafa, hauko mwababa mardi, hauko mwamama mercredi. Sasa pastor anakutafuta, anasema huyu mtu yuko mtu hatari. Utaanguka kule na sitayua, utaanguka wazee hawatajua, utakuja na pombe kule na hatutajua, kwa sababu hatukuonake fasi, hatukuonake fasi. Tunakuonaka dimanche unakuya, lakini siku zingine tunashindwa tukutafutie wapi. Na wengine wanakuwa kanisani miaka mingi na washiriki meza ya Bwana, na wazee hawajui na pastor hajui, kwa sababu hana roho ya kukusanyika. Miaka 5 huko humu haukulake meza, me unasikia neno la Mungu unajitokea, unatoa sadaka unajitokea, mengine haikuhusu, lakini ninakuombea leo roho ya kusanyika iingie ndani yako. Ninakuombea leo roho ya kukusanyika na wengine irudie, na ile hamu irudie ndani yako. Na wengine wanakaa kanisani na ni wapoligami, kumbe walishakaanguka kule, akaoa mwanamke mwingine, na sisi hatujui na kanisa halijui, tu anaingia tu dimanche, mimi vingine vyake vie privée yake kanisa halijui. Hatujui kukufuatilia, hatujui kukuonya, hatujui kukushauria, hatujui kukupeleka katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini nikihubiri hapa ninajihakikisha kwamba niko na watu, kumbe na wamoja walishaanguka, hawakusanyiki pamoja na wengine. Bwana Yesu atusaidie na Bwana Yesu atutie nguvu tuwe watu wenye kukusanyika. Na kuna mtu mwingine alisema juzi, asema kila siku mkanisa, kila siku mkanisa, basi ile inaitwa roho ya apostazi, roho ya apostazi, roho ya ukame wa kiroho. Ni kwamba mtu hataki kukusanyika, hataki mambo yake yaonekane kanisani, hataki mambo yake yajulikane, hataki watu wajue nini anafanyaka. Sasa anakuyaka tu kunoeli na kubonani, kisha anapotea. Tukaribia tena Noeli, tena anaonekana tena bonani, tena naenda vile vile. Wakristo wako vile wamoja kati yetu, lakini leo tunawaombea roho ya kukusanyika. Amen. Roho ya kukusanyika pamoja na wengine. Unajua vile unasumbua jamaa lako, jua ufikake maréunion za jamaa. Bakikuita we hauyaki. We tutaonekanake maréunion. Oh, niko occupé. Oh, mtaniambia kote rabi. Oh, unasumbua jamaa. Hauonekane katika mikutano ya jamaa. Na wewe ndio problématique wa sana kwa sababu uko na maplaintes za mingi. Oh, na kiwanja, oh, na héritage ile, oh, na deni yangu ya fulani. Alafu unasumbua watu hauonekanaki. Bakikuita kuya basi tuiongee. Wewe ndio wa kwanza unakwepa. Kwa mnisubiri itakuwa semaine prochaine. Oh, nilizuilika, muiongee tu mtaniambia msikiliza. Ushindwe leo, uwe na roho ya kukusanyika kusudi dossier zako zipunguke. Amin.